Upimaji wa kitaifa wa darasa la nne na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili ambayo inatarajiwa kuanza mwezi huu na kukamilika mwezi ujao Novemba 2024. Kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la nne utafanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 23, yani kesho, na tarehe 24 kesho kutwa ya Oktoba mwaka huu katika jumla ya shule za msingi 20,069 za Tanzania bara. Aidha, kuanzia tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 7 Novemba mwaka huu, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 6617 nazo zote za Tanzania bara. Dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile ya mitihani ya kitaifa kwa kuwa upimaji hufanywa katikati ya mafunzo wakati mitihani hufanyika mwishoni mwa mafunzo. Sasa niongelee kuhusu usajili. Jumla ya wanafunzi 1,633,900 wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la nne. Kati yao wavulana ni 794,021 sawa na asilimia 49 na wasichana ni 839,879 sawa na asilimia 51. Kati ya wanafunzi 1,633,900 waliosajiliwa kufanya upimaji wa darasa la nne, wanafunzi 1,532,421 sawa na asilimia 94 watafanya upimaji kwa lugha ya Kiswahili na wanafunzi 101,479 sawa na asilimia 6 watafanya upimaji kwa lugha ya Kiingereza ambayo wamekuwa wakiitumia katika kujifunzia. Aidha, wapo watahiniwa 5938 wenye mahitaji maalum. Kati yao wenye uoni hafifu ni 1185, wasioona 132, wenye uziwi 1178, wenye ulemavu wa akili 1800 na wenye ulemavu wa viungo ni 1643. Kuhusu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 879,291 wamesajiliwa, ambapo kati yao 869,673 ni wanafunzi wa shule na watahiniwa 9618 ni wanafunzi wa kujitegemea. Kati ya wanafunzi wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 399,383 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 470,290 sawa na asilimia 54. Aidha, wapo wanafunzi wenye mahitaji maalum 1863. Kwa upande wa wanafunzi wa kujitegemea 9618 waliosajiliwa, wavulana ni 3712 sawa na asilimia 39 na wasichana ni 5906 sawa na asilimia 61. Aidha, wapo wanafunzi 66 wenye mahitaji maalum, kati yao wenye uoni hafifu ni 65 na asiyeona kabisa ni mmoja. Maandalizi yote kwa ajili ya ufanyikaji wa upimaji wa darasa la nne na kidato cha pili yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani na nyaraka zote muhimu zinazohusu upimaji huo katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi yote kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Ndugu wanahabari, upimaji wa kitaifa wa darasa la nne ni muhimu kwa kuwa huwezesha kufahamu kiwango cha wanafunzi katika kumudu stadi za juu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Aidha, hupima kiwango cha umahiri kwa masomo sita yanayotahiniwa katika ngazi hiyo, ikiwa ni pamoja na somo la Kiswahili, English language, maarifa jamii na stadi za kazi, uraia na maadili, hisabati pamoja na sayansi na teknolojia. Kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili hupima uwezo na uelewa wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza kwa kipindi cha miaka 2 ya masomo yao ya sekondari. Kwa ujumla, matokeo ya upimaji wa darasa la nne na kidato cha pili hubainisha maeneo muhimu yanayohitaji kufanyiwa maboresho katika vitendo vya ujifunzaji wa wanafunzi shuleni. Aidha, kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha pili wa kujitegemea, upimaji huu sasa utawawezesha kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne ikiwa ni mbadala wa mtihani wa QT, mtihani ule wa maarifa uliokuwa ukifanyika hapo awali, kuwapatia sifa watahiniwa kujitegemea kufanya mtihani wa kidato cha nne. Nitoe wito kwa kamati za mitihani Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zihakikishe kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kusimamia upimaji kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanafanya kazi ya usimamizi kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mwanafunzi apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe wanafunzi wote wanafanya upimaji kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe wanafunzi wenye mahitaji maalum wanafanya upimaji wao ipasavyo ili nao wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa wanafunzi wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa wanafunzi wenye uoni hafifu. Aidha, wanafunzi wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 2 ya elimu ya sekondari na miaka 4 ya elimu ya msingi. Hivyo ni matarajio ya baraza kuwa wanafunzi watafanya upimaji kwa kuzingatia kanuni za mtihani. Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake atafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi. Baraza halitasita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani. Aidha, wakuu wa shule wanaaswa kutekeleza majukumu yao ya usimamizi kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na baraza na kuepuka kuingilia usimamizi wa wanafunzi ndani ya vyumba vya mtihani. Nitoe wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha upimaji wa darasa la nne na kidato cha pili mwaka huu unafanyika kwa amani na utulivu. Hii ni pamoja na kutambua kuwa hairuhusiwi mtu asiyehusika na upimaji kuingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha mitihani. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha wanafunzi waliosajiliwa kufanya mitihani yao kwa amani na utulivu. Nihitimishe kwa kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano katika kufichua hila na kudhibiti vitendo vinavyopelekea kufanyika kwa udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya kuhujumu mitihani ya kitaifa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani inawatakia wanafunzi wote kila la heri katika kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 tarehe 23 na 24 mwezi huu na kidato cha pili tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 7 Novemba mwaka huu 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.